Benki ya UBA Tanzania imeeleza kupata mafanikio mazuri katika kipindi cha miaka 10 ya uwepo wake hapa nchini, ambapo katika kipindi cha mwaka jana pekee imepata faida ya shilingi bilioni 2. Tupate taarifa zaidi.
Mkurugenzi mtendaji wa UBA Tanzania Bwana Ousman Imamu Isiaka ameyasema hayo baada ya ziara yake kwa vyombo vya habari vya IPP, ambapo amesema biashara imeongezeka baada ya Benki Kuu kupunguza riba, ambapo mikopo imeongezeka kutoka bilioni 34 hadi bilioni 42.
We have also supported the economy through loans, and we have grown our loan portfolio by 23% during this financial year, moving from 34 billion to over 42 billion loan.
Tunachangia uchumi wa nchi. UBA tunatoa mikopo ya masharti nafuu kwa riba ya hadi asilimia 13 baada ya Benki Kuu kupunguza riba ya mikopo.
And in 2019 alone, we supported the private sector, the working class, by as much as 11 billion in terms of consumer loans.
Tumeweza kutoa mikopo mingi na kadri tunavyopata ndivyo tunavyorejesha kwa jamii kwa kuchangia elimu na uwezeshaji wa kiuchumi.
And as
Katika ziara hiyo ametembelea vyombo vya habari vya IPP upande wa magazeti, The Guardian Limited, Nipashe na kiwanda cha uchapishaji, ambapo amepata maelezo ya namna gazeti linavyoandaliwa hadi linavyochapishwa kwenda kwa wasomaji. Baadaye amepita studio za utangazaji za East Africa Radio, Capital Radio na Radio 1 kabla ya kuhitimisha kwa kutembezwa kuona studio za East Africa TV, Capital TV na ITV pamoja na chumba cha habari.